Mimi sasa nataka watu ya bodaboda, mambo yenu iko jikoni sawa sawa, ngojeni. Sasa wewe mtu ya bodaboda, wacha nikupatie habari yako. Unaona hii nyumba tunajenga hapa? Hii naenda kuanzisha leo. Hapo nimekupangia nyumba, utakuwa unalipa 3000, nyumba inakuwa yako. Sasa wewe ujipange. 3000 itakushinda? 3000 itakushinda wewe mtu ya bodaboda? Si utaenda kulipa 300 nyumba ikuwe yako? Sasa hiyo ndio nimekupangia pale. Na wewe mama mboga ujipange. Shilingi 3,000 ninaenda kujenga nyumba hapo affordable housing, na nimeweka bei yake chini, ndio mama mboga aweze kulipa na bodaboda aweze kulipa. Na vile vile wewe mtu ya bodaboda na mama mboga, nimesema nyinyi, kwa sababu mapato yenu iko chini, kwanza bei ya afya, kama pesa yako haitoshani, tutakulipia bima ya afya. Kama unaweza kulipa 500, tutakupunguzia ikuwe 300. Nyinyi mko tayari? So, sikizeni. Amache okas biikab kutit. Okaso. Amache kekonyitkei. Maunoto? Maneno ya uchaguzi tulimalizana nayo. Hapa hatutaki kujua nani ako maarufu kuliko nani. Yule mtu maarufu hapa ni yule atatueleza vile barabara itajengwa, na vile stima itaunganishwa, na vile maji itapatikana, na vile hawa vijana watapata.